Simba imemsajili Jonathan Sowah kutoka Singida.
Imemsajili.
Yes, kutoka Singida.
Ichukue hiyo.
Kwa hiyo Leonel Ateba na ofa kutoka ile timu ya Maghreb ya Morocco afu na ile ya Saudi.
Maghreb Fes.
Yes, ya Saudi.
Tout Maghreb.
Kwa hiyo Simba wameona Jonathan Sowah ni sehemu ya kuziba nafasi ambayo itaachwa wazi na Leonel Ateba Mbida. Kwa hiyo hiyo ndio story ya Jonathan Sowah. Kwa hiyo watakuwa na Sowah, Valentino Mashaka pamoja na Steven Desse Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji. Kitabia ya kichezaji,
Mbona kama unatabasamu Tunu?
yeah?
Ah, no, nimekumbuka umesema Valentino alafu kuna ile Valente.
Noma. Kwenye aina ya uchezaji, kitu ambacho Sowah anamzidi Ateba ni ile finishing touch, uwezo wa kuconvert nafasi kwa magoli. Amecheza mechi 13 kamili za ligi, amefunga mabao 13. Mabao sawa sawa na Leonel Ateba ambaye alikuwa na michezo karibia yote ya msimu. Amecheza miezi 6 tu. Yule mwenzake akacheza msimu mzima. Kwa hiyo unaona utofauti wa performance za msimu uliopita. Na ikiwemo mechi za Yanga na Simba amekuwa na performance nzuri sana Jonathan Sowah. Kwa hiyo ni addition nzuri kwenye hoja ya ubora wa mchezaji kwa upande wa Simba.
Swali gumu kidogo lisilo na maudhi Abisai kwako. Uliwahi kuniambia wewe mwenyewe kwa kinywa chako, Jonathan Sowah alikiri malaika wake ni Engineer Hersi, na Engineer Hersi yuko Yanga Afrika.
Ndio.
Mchezaji huyu anaenda Simba. Malaika wake yuko Yanga Afrika. Chambua.
Mbona
Awali wakati Yanga wanamfuatilia Jonathan Sowah, niliripoti hapa kwamba Singida walitaka fedha. Mwanzoni walianza na gia ya juu, dola za Kimarekani milioni 1. Hizi ni bilioni 2 na milioni 600 za Kitanzania. Ni fedha nyingi sana. Yanga hawakuwa tayari kuzitoa. Kwa hiyo kwenye kurudi nyuma kujitafuta tafuta, wakampata Andy Boyeli, striker ambaye alicheza Power Dynamos, alafu ameenda Sekhukhune United ya Afrika Kusini. Alikuwa top scorer kule Zambia na MVP, ndio Yanga wakaona wapite naye. Kwa hiyo tayari kwenye hiyo nafasi wamepata mshambuliaji.
Okay.
Yes. Na kama ana ndoto, yes.
Andy Boyeli. Nimeshasikia taarifa. Nimezungumza jana.
Andy Boyeli, yeah.
Kama umemsahau ni yule ambaye aliwafunga Simba mechi ya Simba na Power Dynamos kwa Mkapa. Goli la mapema, Simba wakatoka sare ya bao 1 wakafuzu makundi baada ya sare ya bao 2 kucheza Zambia.
Na fundi kweli kweli yule.
Simba ilikuwa na Mgunda, yule striker ana umbo kubwa hivi. Yes, sasa hiyo ni kwa eneo hilo. Na kama ndoto yake ni kucheza Yanga, muda si upo, kama yeye anataka huko mbele anaweza kaenda na kwa malaika wake, lakini kwa taarifa iliyopo anaenda huko.
Au una wasiwasi akiwa Simba afu malaika yuko
Yanazo
Taarifa za nani, za Boyeli?
Na Sowah.
Unajua anaweza kana
Ewa.
Ah, sasa.
Twende kwa hili la Alassane Kante. Ni mchezaji ambaye pia anatajwa kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo huyu kutoka Senegal.
Ana miaka 24, ametoka Athletic Bizertin ya kule Tunisia, ligi kuu ya Tunisia. Taarifa za kikachero ni kwamba Simba wameshamsajili kwa kandarasi ya miaka 2. Kwa hiyo yeye anacheza namba 6, ana sifa zifuatazo. Kwanza ana umbo kubwa kwa maana mrefu, mwili wake umejengeka kwa misuli sana. Game yake ina too much power.
Mascular.
Kwa ajili ya kulinda mali na kupeana, kuwania duels, lakini kwenye footwork ni mzuri pia, mguu wake unapokea sana mpira vizuri na unatambaza pass vizuri sana.
Ndio.
Sifa yake nzuri ni pasi ndefu. Yaani akipokea hizi square sio mzuri sana, ila anatupa sana kwa winga kulia kushoto na kwa namba 9. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wanaweza wide kwa Simba au striker ambaye anaweza kukimbia na defenders, huyu jamaa wanaweza kumfai kwa sababu anazitupa kweli kweli hizo pasi. Kwa hiyo amecheza huko misimu miwili tokea 2022 kutokea US Gorée ya kule kwao Senegal, na jana walikuwa na tukio la kumwaga kwenye klabu yake kwamba anaelekea kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ni swala la muda tu Simba kumtambulisha. Kwenye ile nafasi ya kiungo anaweza kutoa option ya kucheza kama beki wa kati pia, lakini kucheza kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo nimeona video zake, nisiwe muongo, ligi ya Tunisia siioni, lakini kwa kumfuatilia nimeona kiungo ambaye mali ipo mguuni. Mali ipo mguuni na anapora sana mpira kwa sababu ya power.
Okay. Sawa.
Lassine Kouma naye pia anatajwa Jangwani, raia wa Mali huyo.
Yes, juzi Jumatatu kwa napiga story na mkongwe pale nje. Nikamwambia maestro, bana nimefuatilia kuna kiungo anaitwa Lassine.
Lassine Kouma.
Yes. Huyu bana kiungo nimemwona ni kiungo kabisa yani. Naambia ah, okay. Jamaa anacheza namba 8 na 10. Ana footwork nzuri, anapokea pasi, anaburuza mpira kwenye njia kweli kweli. Na kuna muda anakuwa nahodha wa Stade Malien, ni ile timu ya Mali ambayo ilikuwa mabingwa msimu uliomalizika hivi karibuni. Na Yanga wamepata bonge moja la midfielder ambaye huenda kile kiwango alichonacho akikiwahamishia kwa Yanga atawasaidia.
Kuliko Dumbia.
Yes, I can say that kuliko Dumbia. Huyu miaka 21 na nilivyomuona nilimwambia mkongwe sidhani kama atakuwa Afrika huyu, lakini over sudden nimesikia ameenda Yanga. So nikafuatilia taarifa, yes, ikathibitisha kwamba ameenda Yanga, amejiunga na Yanga. Msimu huu uliomalizika huu timu yake ilishiriki kombe la shirikisho lakini ilishia makundi. Na yeye mchango wake kwenye michezo 6 na ile miwili ya kuqualify, ametengeneza nafasi 11. Ni mchezaji ambaye ametengeneza nafasi 11.
Amefunga magoli?
Hajafunga goli.
Hajafunga goli
kwenye CAF Confederation, lakini passing accuracy yake ni 79. Lakini msimu wa nyuma yake 2022-23 Stade Malien alicheza nusu finali ya kombe hilo, ilitolewa na wale Dream ya Ghana wale. Yeye alitengeneza nafasi 12, alikuwa mchezaji wa 7 kutengeneza nafasi nyingi kwenye Confederation. Usahihi wa pasi ulikuwa 80. Kwa hiyo unaweza kuona consistency. Pasi 80 msimu huu 79, nafasi 12 msimu huu 11. Kwa hiyo anatoa assurance kwamba Yanga akiwa naye kwanza wata keep possession, lakini pia atakuwa na mtu ambaye anaongeza miguu kutengeneza nafasi. Sasa atahamisha kwa kiwango, tunasubiri kuona, lakini as a player ni mchezaji kabisa na huenda atabamba kuliko Balla Conte ambaye usajili wake umechukua taswira kubwa sana ya kuzungumzwa.
Sawa, mwanamichezo tulikuwa na Yas pia, na kama ambavyo tumekuambia anzia hapo ulipo kwa sababu kila mmoja na ndoto yake. Usitafakari sana kwa sababu 4G na 5G ipo na tunafahamu teknolojia kwa namna ambavyo mambo yanafanyika, lakini bidhaa na huduma pia maalum zilizobuniwa mahususi kwa ajili yetu pia zipo. Kwa hiyo usitafakari sana, Yas wapo kwa ajili yetu, anzia ulipo.
EFM.
Nembo ya Taifa.